Wasanii walionivutia hasa kwenye industry yetu hasa ni wale waasisi. Mimi hapo ukiniminya ukaniambia Franco anza kuimba album ya kwanza Professor J, ninaijua yote. Yaani nimeikariri kichwani. Lakini mwasisi mkuu alikuwa ni Sugu. Kwamba Sugu mimi nimemfuatilia sana. Yaani toka nikiwa mtoto ile nasikiliza nyimbo zake kwa sababu alikuwa ni kipenzi wa babangu. Lakini baada ya mimi kukua sasa, nina watu ambao pamoja na hao waasisi kufanya vizuri, kuna wasanii ambao sasa saizi wapo kwenye kizazi hiki ambao wanafanya vizuri. Ukisema huwatizamii, utakuwa unakosea. Siwezi nika mention direct kwamba fulani na fulani, lakini mimi nadhani wasanii wote ambao wako kwenye industry wanaofanya vizuri, mi nasikiliza kazi zao. Sina msanii ambaye nitasema kwamba huyu nimebase naye. Mimi nasikiliza msanii, toa ngoma nzuri, mimi nasikiliza, sina shida.
Unafanya muziki wa aina gani?
Na ni moja ya sehemu ambayo pia wasanii wengi mimi kama mimi nilisoma kwamba huwa wanafeli. Kwamba wasanii wengi ambao wapo kwenye industry tofauti na wale waasisi na wale wasanii wakubwa ambao tayari wapo kwenye game. Wasanii wengi wanapokuwa wanaanza wana shida sehemu moja, kwamba huwa wanausoma mziki wa msanii fulani alafu wanaamini kwamba ule mziki wa huyo msanii fulani ndio biashara. Kwa hiyo mtu anataka aende na mziki wa design hiyo. Lakini kama mtu wewe ni mwanamuziki, mziki huwa ni feelings. Yaani huwezi ukaimba mziki kwa sababu ya hili ni tukio limetokea, labda saa hizi kuna corona uimbe mziki. Hapana, mziki huwa ni feelings. Kwamba yani mziki unapokuja yani huwa inakuja, yani niseme sijui nielezeaje, lakini nadhani nikisema feelings inakuwa ni neno zuri zaidi. Kwamba ukiongelea ni feelings, yani mziki kama ni feeling yako, yani kama mziki huu kwa saizi mimi ndio feeling yangu, maana yake ndio mziki nitakaoandikia. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwamba tumekaa hapa na nyinyi waandishi wa habari, tunapopiga hivi story, mimi nikapata feeling ya nyimbo ya taarabu, naandika. Naweza nikakaa hapa hapa nikiwa na feeling, yani tulikuwa tunapiga story, nikapata feeling ya hip hop, naandika. Nikapata feeling ya R&B, naandika. Kwa hiyo mimi ninafanya mziki kutokana na feelings. Kwamba feelings nilizonazo sasa hizi ndio nazoandikia mziki. Kwa hiyo nikiongelea kwa mfano kwenye hizo nyimbo zaidi ya 25 nilizoziongelea, mimi mtakutana na mziki wa aina tofauti sana. Kwamba mtakuta leo nina R&B, kesho nitakuwa na hip hop, kesho kutwa nitakuwa na, yani mimi natunga nyimbo kutokana na feeling nilionayo wakati huo. Mpaka sasa sijabahatika kutunga nyimbo ya singeli, lakini nikipata feeling ya singeli kwa wakati huo nitatunga. Kwa sababu nimekwambia mziki ni feeling. Kuna kitu kimoja ambacho pia niliona ni gap kwa wasanii wengi wanapokuwa wanaanza kwenye mziki. Kwamba msanii anapokuwa anaanza kwenye mziki, anakuwa anaingia kama anaenda kujaribu. Lakini kwa waasisi wetu wa nyuma, ukiangalia wazee wetu kama wakina Professor J walipotengeneza mziki wetu mpaka sasa, mpaka umekuwa biashara. Mziki mimi niliufikiria katika namna tofauti. Kwamba nilisema kwamba huwezi ukaingia kwenye mziki afu ukawa umeenda kama kujaribu. Kwamba unapoingia kwenye mziki saizi ni unaingia kwenye biashara. Sasa unapoingia kwenye biashara, mimi nikawaza kwamba unapoanza biashara yoyote, cha kwanza ambacho wewe unatakiwa kuwa nacho ni nini? Biashara yoyote unapoingia ili uweze kuifanya vizuri, huwa cha kwanza unatakiwa uangalie mtaji. Mtaji umegawanyika kwenye makundi mengi. Kuna mtaji kwenye kundi la fedha, kuna mtaji kwenye kundi la watu, kuna mtaji kwenye kundi la, ukiwa kwenye industry ya mziki, kuna mtaji kwenye upande wa music, yani nyimbo zako mwenyewe, nyimbo zako wewe kama msanii. Kwa hiyo mimi niliwaza kwamba kama naamua kuingia kwenye biashara hii, kuna vitu natakiwa nifanyie maandalizi kwanza ili niwe nina nguvu ya kuweza kuingia kwenye mziki wenyewe. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo niliviandaa pamoja na vingine vingi, lakini nilifikiria kwamba kuandaa nyimbo nyingi huo kwangu utakuwa ni mtaji tosha. Ndio maana as we speak kwamba leo tumeitambulisha Inya, lakini next week nyie wenyewe waandishi wa habari tena nitaomba kwa heshima yenu mnipokee, nadhani nitakuwa natambulisha nyimbo nyingine.
Niwakaribishe sana wana maudhui katika kikao hiki kifupi ambacho kina nia na dhamira ya kuianzisha hadithi nyingine tamu nzuri hapa nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Mimi nayezungumza hapa mbele naitwa Yusufu Magupa, ni publicity manager wa kampuni ambayo inaonekana hapo nyuma. Nazungumzia Money Honey Music. Hii ni lebo kubwa kabisa ya muziki ambayo inapatikana Dubai, pengine ni mpya kwa Tanzania kusikika, ila iko Dubai, ambayo imeshiriki sasa kwa mara ya kwanza pamoja nasi, na hili jambo ambalo tunalileta ndio itakuwa ni zao la kwanza kutoka Money Honey Music kwa hapa nchini Tanzania. Na kikubwa ambacho tunahitaji Watanzania wafahamu na wakipokee ni kuhusiana na tija ambayo tumekaa kwa muda mrefu tukiitafuta katika kuangalia kipi ambacho kinakosekanika basi katika maudhui ya kiburudani nchini Tanzania. Hivyo tukaona tuchukue mchakato wa muda mwingi sana kuweza kuhakikisha tunapata basi Mtu ambaye ataibuka na content au maudhui ambayo yatakuwa yanatibu jamii moja kwa moja na kuipa burudani jamii moja kwa moja. Na pasi shaka tunaye ndugu yetu msanii mwanamuziki ambaye ametimiza vigezo kabambe kabisa vya kimuziki, ambaye punde atazungumza nanyi, lakini kwa sasa ni vyema mkafahamu kabineti ambayo tulionayo hapa mbele, sababu kuna wengine wanajiuliza nani ni nani. Na nitaanza kumtambulisha ndugu yangu huku mkono wa kushoto kwangu. Huyu anaitwa Travel. Huyu anahusika na masuala ya operation, ni operation manager katika upande huu wa Tanzania katika kampuni hili ambalo naliona hapa mbele yetu, na anahusika na masuala mazima yote ya KIT, kwa sababu kazi yetu kubwa imeangalia dunia ama soko ambalo linapatikana katika mtandao. Na hata mtajiuliza kwamba kazi yetu ambayo tunaianzisha kwa sasa zaidi tumeshaipachika katika mtandao. Kwa hiyo mtakutana nayo katika mtandao, tutawapa platform na tutawaambia wimbo ambao tumeuintroduce kwa mara ya kwanza kabisa na namna ya kuusikiliza na namna ya kuupata kuutazama pia. Lakini mkono wangu wa kulia yuko huyu ni specialist wa muziki wa muda mwingi sana ambaye amepata elimu yake huko Ujerumani kuhusiana na masuala ya kimuziki, lakini amekuwa mzalishaji wa kazi za muziki hapa nchini Tanzania kwa muda mrefu sana. Anaitwa Kameta. Huyu ndio producer Kameta ambaye tunaye na ndiye ambaye anatengeneza kazi za msanii wetu mwanamuziki ambaye tunamleta kwenu moja kwa moja. Sasa ni vizuri nikijikita moja kwa moja kwa lile ambalo mnapaswa kulifahamu. Ni kwamba ndugu huyu tuseme kwamba mtanga sana najua mwisho hujua. Ni kwamba alifanya utafiti wa kipindi cha muda mrefu kuangalia anakujaje katika huu mkururu ama tuseme katika hili swala zima la pori ambalo lina wasanii wengi na wana maudhui tofauti tofauti na ni mazuri pia na yanayogusa jamii vizuri kabisa. Sasa kwa tija ambayo tumeiweka kwake ni kwamba ni msomi kwa CV yake, na vile vile ni mtu ambaye ni mchakataji wa maudhui, ni mtu anayefuatilia masuala ya jamii yake. Kwa ni msanii ambaye anatengeneza content ambazo zinatoka kwenye jamii. Tuseme kwamba tunavyozungumza kwa sasa yani hana hazina iliyo kubwa ya kimuziki ambayo ameiweka, kwamba si msanii ambaye atasubiri tukio ili aweze kutengeneza wimbo, bali kuna mambo mengi ambayo tayari amekwisha kuyaona, anataka kuitanabai jamii ama kuipasha jamii iweze kufahamu nini kirekebishwe, kuionya, kuiongoza, kuitengeneza na kuifurahisha. Anaitwa Franco. Hilo ndio jina lake ambaye tumemleta kwenu, anaitwa Franco. Kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kwa hilo hilo jina la Franco, na hili Franco basi ni jina lake halisi la kuzaliwa la vyeti na ni jina lake la kisanaa. Kwa hiyo kwenye mitandao tunampata kwa jina hilo hilo. Kwa hiyo tunapokwenda YouTube na mitandao mingineyo kadha wa kadha ambayo baadaye tutatoa nafasi ya kuweza kuifahamu, basi anapatikana kwa jina hilo la Franco. Na kwa sasa tumeshapachika wimbo mmoja huko ndani ambao unaitwa Inya. Sasa kwa kina zaidi maudhui yakoje, wakati nitampa nafasi aweze kusema nanyi, tutayasikia mengi na baadaye tutawaruhusu muweze kutuelekeza maswali mawili matatu kwa ajili ya kuweza kufanya kurahisisha Watanzania waweze kufahamu kile ambacho tumekuwa na dhamira kukitaja na kusema hapa. Basi ndugu waandishi wa habari na jamii ambayo mnatazama hili, nitumie muda huu kumkaribisha au kumleta kwenu msanii Franco ili apate kuzungumza nanyi, na ninyi basi watazamaji wenye mapenzi mema, wasikilizaji wenye mapenzi mema na muziki, sababu ni sanaa ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba inaisaidia jamii. Basi naombeni tumpokee na tusogeze hii kazi ifike mbali zaidi. Karibu sana.
Asante. Heshima yenu waandishi wa habari, nimefurahishwa sana na mapokezi yenu. Ni heshima kubwa sana mmenipa kwa kuwaita ndani ya siku mbili tatu na mkanipa mapokezi haya. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana, niseme salute kwenu. Ninaomba nijitambulishe upya. Mimi ninaitwa Franco, kama alivyonitambulisha msemaji wangu na msemaji wa Manehani Music. Mimi kama Franco nimekuja mbele yenu wanahabari ili niombe muweze kushirikiana pamoja nami kuweza kufanya kazi yetu ya music ili tuweze kuutanua mziki wetu Tanzania na uende mbele zaidi. Kwa Research ambayo niliifanya mimi kabla sijaamua kuingia kwenye music, niliona nikisema nianze kwa mziki ndani bila kufanya research za wenzetu ambao wamefanya vizuri zaidi, ukiangalia kama nchi za karibu ni amini za jirani na nchi za mataifa ya wenzetu mbele na mbele zaidi, nikasema nitakuwa kama nimekurupuka, kwa sababu kwa wenzetu ambao wametangulia nyuma, ambao wameifanya mpaka sasa music imekuwa ni biashara, wameshafanya kitu fulani kwa sehemu yao. Kwa hiyo mimi nilijipa nafasi, nikaenda nikafanya research kwenye nchi kadha wa kadha, ambapo nilipata bahati ya kutembelea Dubai. Dubai sio tu nimetembelea Dubai, nimeishi kwa muda. Nimepita China, nimekaa kwa muda. Huko kote nilikuwa ninafanya research kujua kwamba kwenye music mimi ninaweza nikafanya kitu gani, kwamba kuna kitu gani ambacho ninaweza nikakifanya kwenye music. Mimi kitu kikubwa zaidi ambacho nilienda nikakisoma kwa wenzetu kwenye mataifa ya wenzetu ya jirani ni wenzetu wamejikita sana kwenye mauzo kwa kupitia platforms. Kwamba mimi niliona kwamba platform ambazo wanazitumia wenzetu ni tofauti kidogo na sisi tunavoenda kwenye muziki wetu wa hapa Tanzania. Kwamba wenzetu wengi, yani hapa Tanzania kwa wanamuziki ambao wametutangulia walio wengi, wanaamini sana katika mauzo ya YouTube. Kwamba wanaamini kwamba YouTube inafanya vizuri sana, yani huko ndio biashara iliko. Lakini mimi nilivyotembea huko nikakutana na labels kubwa za watu wenzetu ambao wanafanya muziki mkubwa sana huko duniani, nikagundua kwamba kuna platform ambazo Watanzania na wanamuziki wakubwa wenzetu ambao wametutangulia kwa hapa Tanzania wanazitumia kwenye kufanya mauzo ya muziki wao. Lakini kitu nilicho kinotice kwamba kwa nini wanafikiri kwamba YouTube ina biashara kuliko hizo platforms zingine kama Spotify, kama Tidal, Deezer, kama mtaona kwenye bango letu hapo nyuma, mtaona hizo zote mimi nizimention kwa sababu ni platform ambazo tayari mimi nimeshapeleka muziki wangu na nafanya nazo kazi. Kitu nilichokigundua kwamba shida haipo kwenye platforms zile, na si kwamba YouTube inafanya vizuri kuliko hizi platforms zingine, ila shida iliyopo ni kwamba watu hawajajua namna nzuri ya kuuza mziki kwenye hizo platforms zingine. Kwa hiyo mimi nilivyoenda huko duniani niligundua kuna kitu kimoja hapa katikati kwamba platforms zipo, lakini zile platform ili uweze kuzipelekea kazi yako ni lazima utafute distributor. Yaani kuna distributors wengi kwenye mataifa makubwa mengi, utakuta Canada, Marekani, Ufaransa, Denmark, kote kuna distributors wakubwa ambao wanafanya kazi ya kuuza mziki wa wasanii. Mimi nikaenda kuigrab label moja kubwa kwamba ambayo ndio hiyo Money Music hapo nyuma. Nikaenda kugrab kwamba wao wanafanya nini katika kuuza muziki yao. Nikagundua kwamba kuna distributors ambao ukikubaliana nao kufanya kazi zako, wakawa wanakuuzia kazi zako, wanakupa terms nyepesi sana ambazo wewe utazipokea, utaona I say huyu distributor ni mzuri, anaweza kaupeleka mziki wangu mbele kwa gharama ndogo. Lakini disadvantage yake ni kwamba hata wewe unapokuwa unapewa lile gawio lako la wewe kuuziwa mziki wako inakuwa ni ndogo hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nikapata distributor ambaye yuko very powerful, kwamba ukiweka kazi yako yeye anaipush, yani hiyo kazi ya kuipush ni yeye, lakini yeye sasa unakuta kwamba unalipia kwa kazi, yani kazi moja moja, kwamba kwa kazi moja unailipia hela kidogo ni kubwa, lakini ana uwezo wa kuisambaza duniani kote. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama sisi tulivyoingia kwa hii mara ya kwanza, hapo utaona tumemention platform kama 7 hivi. Lakini kiukweli kabisa sisi yani tunafanya huyo distributor wetu ameshapeleka hiyo kazi kwenye platform zaidi ya 32. Na toka tumetoa hii nyimbo yetu mpya ambayo ni Inya, tumepeleka kwenye hiyo platform ina kama siku 3-4. Lakini ukiangalia kutokana na nature ya ninapofanya kazi na huyo distributor wangu wa hizo platforms, unakuta automatic kuna hela fulani ambayo yeye imeshaanza, yani anaonyesha kabisa kwamba ameshaanza kukuchangia. Kwa hiyo mimi niliona hiyo gap ya kuuza inya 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 inya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.